Kwanza wafikirie. Mimi naamini kuna picha moja nilipiga mimi, yeye na mama yake. Pale kuna maisha magumu kichizi.
Ile picha Diamond yuko mtoto.
Eh, mtoto. Ile hali ilikuwa mbaya sana wakati ule. Lakini mpaka alipofikia amefight mpaka alipokuwa sasa hivi, alikuwa hana ajira, kawaajiri watu, anawalipa watu mshahara, analipa kodi serikalini. Hakutegemea atafika kiwango kile. Na kuna wengine kaanza nao katika game hawajafika lengo alivyoifikia yeye. Kwa hiyo bado anaumiza kichwa, anahitaji afike mbele kwa hao wengine ambao anawasikia nje, ambao ndo anawatembelea sasa hivi, apate fikra zao, mawazo yake, ili na yeye ajue kitu gani cha kufanya. Ila sasa kitu kama Nasibu, kuna watu wanampenda afu kuna watu hawampendi. Sasa kuna watu hawapendi maendeleo ya mtu, wanataka kumharibia tu huyo dogo au mwanangu, wanataka kumharibia system zake, wanataka kumvunja nguvu. Kuna wengine hawampendi, wako na chuki.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.